باطن وظاهر، والصلاة والسلام على سيد المباهج والمفاخر، سيدنا وحبيبنا مولانا محمد بن عبد الله رسول الله الموهوب من ربه أفضل المعارف وأشرف العلوم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أهل الشجاعة والفهوم، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu, na siku yetu hii ya leo huwa tukifahamishana na kukumbushana katika maudhui, mada inayojulikana kwa fiqhu tahawulat, yani fiqhu, ufahamu, utambuzi wa atahawulat, mabadiliko ya hali tunazoishi nazo pamoja na muendano wa imani yetu, ili tu tuwe katika mstari na tusitoke nje ya mstari. Kwa kitabu chetu tunachokitumia ambao al-ususu wal muntalaqat fi tahlili wa tafsili ghawamidhi fiqh tahawulat, misingi na mwelekeo katika kubainisha na kuweka wazi, kupembua na kuchunguza ule ufahamu wa mada yetu ya fiqh tahawulat. Mada yetu ya leo kama unavyojua ni tunaendelea na kufahamishana kwamba as-sunnatu nabawiyya, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal hadiyu nabawi, na mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafhuman mukhtalifan, ni mafhumu mawili yenye kukhtalifiana, kwamba sunna ni nini na hadi ni nini. Tukasema hadi zinataalaki na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama sunna zinataalaki na misimamo au mwenendo alikuwa akitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kurekebisha matatizo. Kama inavyofahamika kwamba alhadiyu ni alilm bil ahkami ash-shar'iyya, ni zile yani hadiyu ni ile ilmu kwa hukumu za kisheria, ilmu kwa hukumu za kisheria. Ama sunna au sunna fahiya almawaqifu, nayo ni ile misimamo au machukuo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasira watariqa, na ule mwenendo na njia, fil muamala, katika muamala. Ndio hivi tunavyofahamu ufahamu sahihi. Ufahamu huu ukiwa wewe mtu haunao, itakupa dhiki sana katika kutekeleza swala zima la kuwakumbusha watu au kuwalingania watu, sawasawa kwa level ya jamai au kwa level ya fardi, sawasawa ni kukumbushana kwa njia ya kundi au mtu peke peke yake akawa anawakumbusha wenzie. Kama hujaelewa ufahamu huu, utakuwa unaleta shida na dhiki, kwa sababu hutakuwa unatumia ule mwenendo alikuwa akiutumia Mtume swalla salam, wewe utakuwa unatumia hadi tu, na vitu vyote vile vinahitajika katika kukumbushana kwa sababu unapotumia hadi, manake ni ilmu inayokuongoza upite wapi, ufanye vipi. Ama ukija katika sunna, ni namna sasa ya kutumia ile hadi, namna ya kuifanyisha kazi ile hadi, kwamba haya, nina hadithi yangu mimi hapa, je, nitakapoitoa time hii na wakati kama huu itasilihi au haitosilihi? Hiyo ndio sunna. Kwa maana kwamba ukiona wakati kama huu haitosilihi, ila wakati ujao ndio utasilihi, hapo ndio utakao ufanyeje, Ufanye namna hiyo, kwa sababu hiyo ndio njia aliyopita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa tutizame hadithi ya Imam Muslim katika kuliangalia hilo kwamba hadithi na sunna ni mafhumani mukhtalifan. Katika hadithi ya Muslim Mtume sallallahu anasema ma kana min nabiyyin, hakuwa mtume yoyote, illa isipokuwa qad kana lahu hawariyun, isipokuwa alikuwa anao yeye hawariyun, wafuasi, wakurufunzi, wanafunzi ambao wanachukua mfumo wa mtume exactly, yani jino kwa jino wanachukua ule mfumo, hao wanaitwa hawariyun. Hawari maana ni mtu ambaye amechukua kitu kutoka eneo fulani bila kubadilisha chochote, ndio anaitwa hawariyun. Anasemaje Mtume sallallahu, hakuwa mtume yote isipokuwa na hawa hawariyun wenye kubeba ujumbe wake. Yahtaduna bihadihi, wanaongozeka kwa muongozo wa huyo mtume. Wayastannuna bisunnatihi, na wanakwenda kwa mwenendo wa huyo mtume. Sanna yasun, kwamba kuchukua njia, yani akhadha tariq. Sanna yasunnu manake akhadha tariq, ameenda kwa njia fulani, ndio mwenendo wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Na anasema kwamba shekhe hapa katika kutubainishia kwamba wal ma'lumu anna al-hadiya an-nabawiyya, kinachofahamika kiilmu kwamba muongozo wa mtume sallallahu alaihi wasallam huwa al-ilmu bil hadithi sharif, ni ilmu kwa zile hadithi tukufu za mtume sallallahu alaihi wasallam, ma tafarraa anhu min al-ahkam ash-shar'iyya, na iliyopatikana iliyotapanyika kutokana na zile hadithi katika hukumu za nini za kisheria. Wa amma sunna, na ama sunna huna katika kipengele hicho tunazungumza na kwa hali ambayo tunazungumza, fa musamma ni kitu kinachoitwa au kinatamkwa, la alaqata lahu bin nusus alhadithiyya, hakina mafungamano na hadithi au nasi za kihadithi. Wa hiya almawaqif alkhassa, kwani hiyo ni ile misimamo maalum khasa iliyohusika fi tatbiqi alilmi, katika kuitabikisha ilmi, wa thamaratihi, na mafaida au matunda ya nini ya ilmu. Wa tumayizuhu sallallahu alayhi wasallam, na hiyo sunna au mwenendo unabainisha, unaweka wazi kumwekea wazi Mtume sallallahu alayhi wasallam fi muamalatihi, katika ile muamala wake na watu. Muamala maana yake kushirikiana, kufanya kazi na watu. Ile Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiamiliana na watu vipi, akishirikiana na watu, akifanya kazi na watu vipi, ndio ile inaitwa nini? Inaitwa sunna. Wahtimamatihi bil umuri, na kule kutilia muhimu kwake mambo. Mtume sallallahu alayhi wasallam hana sifa ya kudharau jambo lolote lile. Katika sifa zake za ukamilifu wake, Mtume alikuwa hadharau kitu chochote katika jambo. Ndio maana akasema ile ihtimamatihi, na kule kuitilia muhimu kwake, bil umuri wa bin nas, kuyatilia muhimu mambo na pia kuwatilia muhimu watu. Mtu kadri atakavyokuja, kadri atakavyokuwa, kadri atakavyouliza, kadri atakavyo kadha kadha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana kudharau ile jambo, analitilia muhimu, kwa sababu ndani yake kuna mafunzo ima kwa yule mtu au mafunzo kwako wewe mwenyewe ambayo linakupata ile jambo. Na kuemphasize jambo kama hilo, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya nyingine akatuambia kwamba laysa minna man lam yahtam bi amri almuslimin, si katika sisi ambaye atilii umuhimu, yani apay attention, achukulii uzito jambo la Waislamu wenzake. Ina maana ya kwamba kila kitu kinachokujia kwa mwenzio, kwa mwenzako, inatakiwa ukitilie makini, hata kama utashindwa kukitekeleza na kukitatua, lakini ukitilie nini makini, ukiweke katika ufahamu uliokuwa mzuri. Hapo ndio tutapeza kwenda namna nzuri. Kinyume cha hivyo, huo ndio mwenendo wa Mtume swalla sallam, ambao unatuenea sote. Sasa ni mtu dai au mtu anaishi katika maisha yake ya kawaida, na sote sisi tunatakiwa tuna tabia kukumbushana, tuna tabia kukumbushana. Kwa mfano kama hivi kuna watu wana dharura, mfano baada ya swala tu wanaondoka, lakini alhamdulillah siku hizi kuna maendeleo.
Darsa kama hizi zinarekodiwa, zipo kwenye mitandao. Mtu usipoteze fursa ya kujikumbusha, kwa sababu mwanadamu siku zote anapigania vitu viwili, anapigania madhambi na wema. Sasa wema ndio umfurahishao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na madhambi ayafurahikao nani? Ibilisi. Na Ibilisi njia yake kubwa sana ya kumteka mtu kumghafilisha, wama ansanihu illa shaytanu an adhkura. Hakuwa mwenye kunisauzisha mimi kukumbuka isipokuwa shaytani. Sasa shaytani ana tabia sana kuweka watu katika ghafla, anaweka sana watu kwenye ghafla ghafla, na ndio maana arifu billah, wale wenye kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku zote wako yaqdan, hawapo katika ghafla au katika kusahau, kwa sababu hii sifa ya ghafla ni haipendao Ibilisi. Kwa hiyo unachukua darasa kama hizo, unasikiliza na wewe unapata ujumbe, unampa mwenzio, nyumba yetu, ndugu zetu. Sasa hivi alhamdulillah kuna namna mbalimbali za kufikishiana ujumbe ili manyumba yetu yaamirike kufanya kheri. Nyumba yote isiyokuwa na kufanya kheri ndani yake haisomi Qur'ani wala kusemi maneno ya Mtume ndani ya nyumba kama ile, lazima Ibilisi ndio itakuwa kituo chake. Magomvi, kutokusikilizana, kutokadha kadha, kutokuwa kupo kwa wingi. Ama ikiwa anafanyika haya, kuna takhfifu, hata kitokea kidogo tatizo, mara moja watu katika ile nyumba wanaelewana na wanakaa vizuri. Kwa sababu gani? Kunafanywa jambo la kukumbukwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tufanye juhudi kama hizo. Kwa hiyo hili jambo la kuenda mwenendo anaotakiwa Mtume swalla salam, wala sio ujinga na wala sio kushindwa, bali ni njia za kufanikisha. Maana kuna watu ikishatokea jambo kama hajareact kwa namna ambayo yeye ndio ameisoma hiyo hadithi, amesoma hadithi mfano, maana nisema hadithi, amesoma hadithi ya Mtume au amesoma aya ya Mwenyezi Mungu inamtaka afanye kitu kadha kadha kadha, lakini situation ya hali ile haikuruhusu kufanya kitu kama kile time ile. Kwa sababu gani? Utazua ugomvi, utazua tatizo, utazua dhiki mbalimbali. Inabidi utumie mwenendo sasa akifanya Mtume. Hapa alifanyaje Mtume swalla salam? Alikuwa kadha wa kadha wa kadha. Kama Mtume sallam alikuwa hapendi kumtaja mtu aliyokosea, alikuwa hapendi hutaja kwa, lakini mtu akipatia humtaja wazi, fulani kadha kadha kadha, fulani kadha kadha. Kwa sababu nini? Ni jambo litampa moyo, litampa hali nzuri. Lakini kama kumekosea atakuwa anaficha mabalu fulani wa kadha kadha. Lakini sisi leo hatutaki, kwa sababu tunajua hadithi tu. Tena sisi wanafunzi tunakuwa wepesi. Hii ni mimbabi jarh wa ta'dil bwana, mimbabi jarh wa ta'dil. Kwa hiyo lazima mtu mjeruhi na uweke mazingira sawa sawa. Maana katika mambo ya ulumi alhadith kuna kipengele kinaitwa jarh wa ta'dil. Mtu kama muongo inabidi aambiwe muongo, kama fasiki aambiwe fasik. Walikuwa wakitumia wanachuoni katika kuzipokea hadithi za Mtume swalla salam ili watu wasiingize muongo. Kwa yule mtu anachunguzwa mpokeaji hadithi, akionekana na sifa ya uongo, hadithi yake fanyaje? Haichukuliwi. Anachunguzwa ile, akionekana huyu ni fasik, haichukuliwi hadithi yake. Sasa wanafunzi kama sisi ndio mara nyingine wanaona kumfedhei mtu au kusimama na kusema jambo, kusimama ile hadithi hata kama inaharibu ndio unaona sawa. Huo sio mwenendo wa Mtume swalla salam. Mtume mara ngapi mambo mengi yametokea kwenye maisha yake, alikuwa mvumilivu, alikuwa mstahamilivu kwa ajili ya nini? Ya kurekebisha. Ya ajili ya nini? Ya kurekebisha. Na hivi ndio inavyotakiwa, ndio hikma. Sio mujarrad mimi ninayo aya yangu au ninayo hadithi yangu basi unashika bango hii hapo kueleweki. La, lazima kama anavyotuambia mwenyewe Mtume katika riwaya sahihi kwa Tabrani kwamba idha aratta, na Imam Tirmidhi pia, idha aratta an tafala amran fatadabbar aqibatahu, ukiwa unataka kufanya jambo angalia matokeo ya ile jambo. Sasa hapa Mtume sasa ndio hayajui tu yeye, sisi ndio, kwa sababu nishasoma hadithi ya Mtume. Huyo mwenye hadithi zake anakuambia uangalie matokeo, in kana khairan famdhi, in kana jambo litaleta khairi, na khairi ni jambo la am, yani neno la am, neno la ujumla. Khairi manake pale hakutokuwa kumleta jambo la hasara, jambo la kuhuzunisha, jambo la kumvunja mtu, jambo la kumfanya mtu asielewe kabisa. Maanake mara nyingine mtu unampa hadithi au unampa mawaidha hakuelewi kabisa na anafanya ukulivu sasa. Mara nyingine katika maisha ya kawaida mtu anaweza kufikia kwa jinsi unavyomfikishia dawa, akwambia bwana wewe wacha niingie mimi moto, kwa sababu uslubu ambao wewe umempigia dawa. Au atakwambia hao mashehe wenyewe ndio watu wa kwanza ufuska. Kwa sababu gani? Ile njia uliyomfikishia time ile haikuwa ni njia sahihi, au wakati ule haukuwa wakati munasaba. Na ndio maana tukaambiwa kwamba Tutangulize sana hikma. Qul hadhihi sabili adu ila Allah bil hikmati wal mau'izati hasana. Mwenyezi Mungu kaanza kwa bil hikma. Kwa hiyo hii ndio njia yangu, ninawaita watu kwenye njia. Kwa nini? Kwanza hikma, kisha ndio mau'izatul hasana. Kama una mailmu na hikma hiji isipokuwa ilmu, unajua hili liko hapa, hili liko huku, hili liko kadhaa. Kama Sayyidina Hasan Hussein walikuwa wakienda kumrekebisha mtu udhu, wale wenyewe waliona mtu utia udhu ukosea, afanyeje? Wakaenda spidi mpaka ule mtu pale, wakawa wanatia udhu wao, afu akamuuliza kwa riwaya zilivyokuja, ya ammi man huwa sabu asaba fi hadha alwudu, nani alikuwa amepata sawa udhu wake, amefanya vizuri udhu wake? Akatizama akasema, mimi naona yote mko sawa. Tunarudia tena. Akarudia, mmoja akakosea, mmoja akapatia. Akasema mimi mwisho akajibainisha kwamba, akasema mimi naona mko sawa yote. Akasema huyu anakosea kwa sababu udhu unavyotakiwa utie hivi kadha wa kadha wa kadha kadha. Ala, kumbe naye akapata kujifunza. Sasa ingekuwa wewe na mimi bwana, hapo hata kuna maneno sasa hivi tena nyingine magumu magumu hapo. Hapo bwana hujasomeka bado. Anaambiwa mtu kwamba hapo bado hujasomeka. Sasa hawezi yule mtu kwa time kama ile kukubali ile jambo, hata kama yeye ndio amekosea kweli. Kuna njia za hikma kumwendea mtu. Sasa ndio hizi sunna. So tukiona sunna mtume, ukoona sunna mtume, lakini hujui nini maana ya sunna. Sunna maana yake ni ile itikhadhi mawaqif Rasul sallallahu alaihi wasallam, kuchukua ule msimamo na mwenendo wa mtume. Sasa hapa alifanyaje? Tunaona katika sehemu ya Suluhu Hudaybiyah, yule bado yule kuja msikitini, watu waliokuja katika kumtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wake vipi? Alikuwa watu wanampinga, lakini yeye anafanya nao uzuri. Sasa leo utakuta wewe katika dawa yako ili onekane amesifika na dawa yako unakuwa mkali, hivi haitakiwi. Wa fi hadithi Jabir bin Abdullah, na katika hadithi ya Jabir bin Abdullah, Ka'bi anatueleza bin Ujra katika kutaamaliana na watu ambao sufaha na watu ambao hawako katika namna nzuri. Ndani ya hii riwaya kwamba anasema Ujra, anasema kwamba alisema a'adhaka Allahu min imarati sufaha, akuhifadhi Mwenyezi Mungu kuwatawala watu ambao hawana akili. Sufaha humu sufaha walakin la yashurun. Kuna watu hawana akili lakini hawajijui wenyewe, waambie wenzao hawana akili, kumbe wao ndio hawana akili. Sufaha. Watu kama hao ukiongoza daima wanakuona wewe huna maana. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ima kwa sifa fulani waliokuwa nayo wanaona kwamba wanachokifanya wewe hakina maana, huyo ni safihi. Sasa akawa anasema kwamba Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Nani Jabir bin Abdullah anatunukulia kwamba Mtume sama alimwambia Ka'b bin Ujra, yani Mtume sama alimwambia Ka'b bin Ujra. Jabir anatuambia kwamba Mtume sama siku moja alimwambia Ka'b bin Ujra kwamba a'adhaka Allah, akuhifadhi Mwenyezi Mungu min imarati sufaha, kuwaongoza watu masafihi, watu ambao wana upungufu wa akili. Akasema wama imarati sufaha, na ni nani na upi, yani ni upi uongozi wa kuongoza masufaha wasiokuwa na akili, watu wabadhirifu, watu wasioelewa, wenye kujifanya kujua kumbe hawajui. Qal, Mtume akasema umaraun, hao ni viongozi, yakununa ba'di, watakuwa baada yangu mimi. Sufaha watakuwa hao ni viongozi, umara, viongozi mbalimbali, amir amir amir, zile jamu yake ni umara. Yakunu ba'di, watakuwa baada yangu, la yaktaduna bihadi, hawaufuati muongozo wangu, wala yastannuna bisunnati, na wala hawendi kwa mwenendo wangu, yani hawafanyi sunna yangu. Waman saddaqahum bikadhibihim wa aanahum ala dhulmihim faulaika laysu minni walastu minhum. Kwa hiyo watakaowasadiki wao kwa ule uongo wao masufaha, watakaosadiki wao kwa ule uongo wao au masufaha, ala dhulmihim, labda katika kudhulumu kwao, kumdhulumu mtu, kumtenganisha mtu, kumfanya mtu leo umpe fatwa achukue kitu ambacho si halali yake, si haki yake.
Faulaika laysu minni. Wa'anahum, akana akawasaidia ala dhulmihim, katika nini? Kudhulumu kwao. Faulaika laysu minni, hao si katika mimi, hao waliosaidia si katika mimi. Walastu minhum, na mimi sio miongoni mwa wao. Kwa Mtume amejivua na watu ambao watakuwa wanafanya ubadhirifu, watakuwa wanafanya kuwasaidia masufaha, yani watu waliokuwa viongozi lakini wako katika dhulma, watakuwa usiwasaidie. Hata kama huwezi kuwaambia, basi daraja ya mwisho tuombe Mtume nini? Kuchukia katika moyo, wewe umechukia, lakini usiwe pamoja na wao wasapoti yale wanayofanya, kwa sababu nini? Ni dhulma. Lakini tumeleta hadithi hii lengo kuangalia kwamba baina ya lafdhu alhadithi na lafdhu as-sunna ni mafhumu mawili yanayotofautiana. Akasema Sheikh, wa sunnatu ala hadha almaana takhussu almawaqif wal asalib, kwa mwenendo huu, kwa sunna, kwa haya mafhumu na hizi hadithi tulizobainisha hapa, inakusudia ni ile mifumo ya Mtume swalla salam na ile misimamo ya Mtume swalla salam katika kutatua matatizo. Na sisi ndio tutumie sasa hivi, kama nilivyotangulia kusema, tutakuwa pia tujikite sisi katika fiqhu dai. Fiqhu dai, wengi tuko katika fiqhu da'wa, tuna elimu, watakaodhihirisha elimu, una hadithi, una aya umehifadhi kadha kadha, lakini hujui sengine katika kutumia hadithi kipengele kile time ile utafanyaje? Utakuwa wewe umefanyaje? Umeharibu na wala sio kutengeneza, na lengo la khalifa ni kutengeneza. Kwa hiyo mawaqifu wa sunanun nabawiyya rahmaniya, Sheikh anatubainishia hapa kwamba mawaqifu, ile misimamo ya Mtume wa sunanu na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani wa sunanu nabawiyya na ule mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam rahmaniya. Hapo ndo pakufahamu ni unaenda kihuruma huruma, sio kimabavu mabavu, la kihuruma huruma, ili watu wapate ile rahma aliyokusudiwa ya Mtume mwenyewe, wa arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Na wale pia wanaofanya kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima na sifa hiyo, waibebe sifa hiyo. Lakini mtu anabeba ususuavu tu, anabeba ukali tu, anabeba kadha kadha, lazima huyo atakuwa aendi kwa sunna ya Mtume, atakuwa anapata tu hadi, lakini huku anaenda kinyume. Ndio utakuta kwamba zile dawa sasa hazileti tija, kwa sababu tumeacha huu mwenendo nani wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Min sunani nabii sallallahu alaihi wasallam wa ashabi wa albaiti wa man tabi'ahum bi ihsan, ndio mwenendo watu wote wanaokwenda na namna nzuri, hawaendi kinyume na hivyo. Kutokana na wakati tutasema hapa, Mwenyezi Mungu akituwafikia kesho tutaeleza nini tofauti ya sunnatu rahmaniya na sunnatu shaitania. Tutakuja kuangalia mauqifu, misimamo na mwenendo wa kishaitani, alafu tujiasesi sisi wenyewe tunapokuwa tunaishi maisha yetu ya kawaida, tunapokuwa tunafanya da'wa, kuwalingania wenzetu, je, tupo katika sunna gani? Tupo katika sunna rahmania au tupo katika sunna shaitania? Tupo katika mwenendo manake wa huruma. Na maana ukaambiwa adawa huwa hamlu rahma lil akharin. Da'wa kumlingania mtu manake ni kubeba ruhma, yani kubeba sikitiko, kumuonea huruma yule mtu mtu mwingine. Hiyo ndio da'wa ila Allah. Ukiishi katika sehemu kama hiyo, hata mtu akiwa anafanya jambo unaliona wewe katika msemo wako haliko sawa, liko tofauti, lazima utaingia kwanza rahma, namna gani nitaweza kumnusuru ndugu yangu, kumuelekeza, lakini sio kama uanze kumuitakimu, uanze kumpinga, kukumbana naye. Hiyo sio mwenendo ambao ulikuwa, hiyo itakuwa ni sunna ni shaitania. Kama Mwenyezi Mungu akituwafikia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام ملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله وسلم على النبي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد.